Wewe unayemwogopa mchawi kwa kuhama kijiji kyako, wewe unayemwogopa mchawi kwa sababu ya kuhama, nitoke hapa nyende fasi ingine. Mchawi akimbiliwi kwa kuhama. Mchawi anakimbiliwa kwa kumwamini Yesu Kristu. Mchawi anakimbiliwa kwa maombi. Mchawi anakimbiliwa kwa utakatifu. Hata umukimbie mchawi asema na ama kijiji kingine, ndugu yangu, hata kufuata tu, kwa sababu mchawi bana connection mwana bachawi benzabo. Mchawi akishakuoa akishakukamata weye, anakutia alama yake. Ni kama vile tunauza kuku, tunafuga kuku. Ule kuku tutamuuza, tunamfunga kakamba kumuguu wake. Hata napopotea tunaenda kwa majirani kuuliza, amkunyonea kuku wangu. Batauliza kuku wako ana aina gani? Nilimfunga kakamba fulani kumikuu, kama ni ka bleu, kama ni ka red, kama ni kaje, una justifie, unawaambia watu. Na njo wachawi. Ile alama alikutia kusema huyu ni mtu wangu, kama alikutia pakipuma, ndugu yangu, haitatoka. Itatoka kwa maombi, itatoka kwa neno, itatoka kwa utakatifu tu. Hata uende kijiji kingine, watawasiliana wao kwa wao, wanaulizana, amkunyonea mtu wangu, mtu wako wa aina gani? Mtu wangu anachapa fulani kama ni pakipuma, anachapa fulani kama ni pakifua, kama ni mikono tulimtia chapa fulani. Unapopita mchawi fulani akikuona ile chapa walikutia, wanasema eko hapa, alihamia hapa petu. Kumbe mchawi, ndugu yangu, akimbiliwi kwa kuhama kijiji. Usimkimbie mchawi kwa kukimbia sema niame kijiji kingine. Mkimbie mchawi kupitia neno, mkimbie mchawi kupitia maombi na utakatifu. Kwa sababu unapokuwa mtakatifu, unapokuwa na maombi mengi, unapokuwa na neno, utamshinda mchawi. Hata kuya kukuroga hawezi kukuona, kwa sababu uko ndani ya damu ya Yesu Kristu.